Kwanza ni kushukuru mwezeshaji kwa kutupanua mawazo. Yaani nimepata mawazo mengi, nimeelewa sana sana tu, na kuelewa huko ndo kumenisababisha pia niulize. Kuna na mambo mawili. Kwanza tungeweza kupata hiyo checklist hiyo ya hivyo vitu na masuala kama ulivyoelezea, tukaipata hata kwenye karatasi au kwenye soft copy tuwe tunayo, ingeweza kutusaidia na sisi kukauta cheki kwamba haya mambo yamefanyiwa kazi, hili bado, hili tayari. Hiyo moja. Lakini mbili, sijui mtatusaidiaje hawa watoto. Mimi mwanangu ndio amemaliza form 6 na Jumatatu kesho kutwa anakwenda jeshini. Jeshini ni miezi mitatu. Vyuo according to admission letter inaonyesha vyuo vinafunguliwa mwezi wa 9 huko. Wa 9 wanakuwepo. Sasa napata sijaelewa hapo, mnatusaidiaje kuhusu maandalizi, kwa sababu sisi ni wafanya kazi. Kama mimi sikai hapa, tunafanyaje fanyaje? Na nyie kama global, nyie kama wazoefu wa mambo haya mnatusaidiaje saidiaje? Kwa sababu kuna mambo mengine lazima mtoto awepo au mzazi awepo ili aweze kufanyika. Kwa hiyo nilikuwa ninaomba tu kutuelesha tunafanyaje. Nashukuru sana.
Mmoja anatamani kupata checklist ili kama mzazi pamoja na mwanafunzi yale ambayo yamekwisha kamilika watiki, ili wajue yale ambayo hayajakamilika ni yapi. Kwanza, kila mzazi atakuwa na checklist na utaambiwa vilivyokamilika leo mpaka kufikia sasa ni vipi na vipi vinaweza kukamilika by when. Na nadhani ili iwe rahisi, nitatengeneza leo baada tu ya hiki kikao utaratibu with dates. Yani tunatengeneza checklist alafu tunaziweka kwenye priority. Tunasema hiki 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 ambacho tunajua kipo tu. Tunasema hiki kiwe sasa hivi, alafu tunakiwekea deadline, alafu hiki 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 tutakisubiri, ila by kufika kipindi hiki tunajua kitakuwepo, tunaomba tukikamilishe. Kwa utaratibu huu, Mr. Kombo, itakuwa ni rahisi sana kwako. Hivi tunavyoongea, mwanafunzi yeyote wa kidato cha sita, kilichobaki kwenu kitakuwa ni hayo matokeo ya kidato cha nne unayo, continuous assessment tukitaka kupata shule unayo, passport size yako unayo, birth certificate yako unayo, kitambulisho cha sponsor wako unacho. Lakini kuconfirm chuo gani unaweza kwenda unajua, aina gani ya kozi unaoweza kusoma unajua. Sisi tumeelewana? Utatamani kwenda kukaa kwenye accommodation ya watu wangapi? Wawili, watatu, wanne ama mmoja? Unaoyo. Yani hilo jibu unalo sasa hivi. Lakini not only that, ikiwa kama utaondoka na mzazi ama utaondoka peke yako, unalo. Unaenda jeshini ama huendi jeshini, hivi tunavyoongea unajua. Niwaambie tu 95% ya requirement za mwanafunzi kwenda nje mwaka huu wanafunzi wanazo zote. 5% ni cheti cha form 6 kwa wale ambao wanasubiri matokeo. Wale ambao hawasubiri matokeo, condition ni mbili tu, either ni malipo ama ni kuingia ubalozini kwa ajili ya visa. Sijui kama tumeelewana. Kwa kwanza, over 95% requirement zipo. Sasa mimi nitakachokifanya leo nitakupa checklist, alafu nitakuonyesha yale ambayo hivi sasa hivi yanaweza kuwa yakafanyika sasa hivi, alafu na yale ambayo tunaweza tukayasubiri. Hilo la kwanza kwa utapata. La pili, swala la jeshini. Wanafunzi pamoja na wazazi, Jeshi sio sababu itakaomsababisha mwanafunzi akose muda wa kujiandaa kwa ajili ya kwenda university nje ya nchi. Sio sababu. Kwa nini? Experience inaniambia hivi, hakuna siku uongozi wa jeshi ukimuomba mwanafunzi aje kwa ajili ya kukamilisha process ikamkataza. Siku zote huwa jeshi linataarifiwa, halafu yule in charge anapotaarifiwa anampa mwanafunzi kibali. Mwanafunzi anatoka either ni kwa ajili ya kuprocess passport, mwanafunzi anatoka kwa ajili ya kulodge visa, ama mwanafunzi anatoka kwa ajili ya kufanya jambo lolote. Anapewa either siku 3 ama siku 5, anakuja anakamilisha, anarudi. Kwa hiyo niwaambie wanafunzi wale ambao watatamani kwenda jeshini, isichukuliwe kwamba jeshi ni kigezo cha mwanafunzi anayeenda nje ya nchi akashindwa kwenda jeshini. Ukiona huwezi kwenda jeshini, utakuwa wewe binafsi una sababu zako, ila sababu sio chuo. Jamani, sijui kama tunaelewana. Yaani wewe kuwa na sababu kwa sababu huja opt kwenda, ila sio kwa sababu unatakiwa kuprocess passport. Passport pale immigration unatakiwa siku hii, tena inawezekana maximum 2 hour. Wanachokihitaji barua ya serikali ya mtaa unayo, birth certificate yako unayo, ni kwenda immigration kufanya interview. Baada ya interview ukishaweka fingerprint, si uondoke. Passport yako inaweza kuchukuliwa based on your consent. Kwa unaweza ukasema mimi receipt yangu ya passport ya immigration itakuja kuchukuliwa na huyu ama itakuja kuchukuliwa na staff wa Global. Sisi tayari tuna barua iliyoko Wizara ya Mambo ya Ndani ya kwenda kuchukua passport kwa wale wanaoturidhia tuchukue on their behalf. Kwa hiyo wewe kusubiri passport sio kigezo. Jamani, sijui kama tunaelewana. Baba, umenielewa vizuri eh? Naam. Sasa kuna swala la niko jeshini lakini shule imefunguliwa kabla ya kutoka. University zote zinaridhia late arrival kwa wanafunzi. Kinachofanyika, tunaomba kibali maalumu kutoka kwenye chuo husika chenye kusema fulani na fulani na fulani hawezi kufika tarehe 15 mwezi wa 8, lakini atafika tarehe 20 mwezi Septemba. Kumbukeni mwezi wa kwanza na wa pili wa vyuo vikuu mostly huwa ni introduction. University huandika barua za kuridhia mwanafunzi kufika chuoni baadaye. Sijui kama tumeelewa na mzazi. Hiyo kazi tunaifanya sisi. Yaani wewe kama mzazi unayeprocess mwanafunzi kupitia Global Education Link, wala huna haja ya kuomba kibali kwenye chuo kikuu ili kuridhia mwanao kuchelewa. Sasa wanafunzi huondoka lini mpaka lini? Wanafunzi wanaondoka kuanzia tarehe 15 ya mwezi wa 8, wanaruhusiwa kuondoka mpaka tarehe 30 ya mwezi wa 11. Wanaruhusiwa. Wanaruhusiwa Cyprus, wanaruhusiwa Uturuki, wanaruhusiwa Malaysia, wanaruhusiwa UK, wanaruhusiwa Canada, wanaruhusiwa China, wanaruhusiwa Russia, wanaruhusiwa everywhere, Mauritius, wanaruhusiwa Dubai. Kwa hiyo mimi niseme kama una process kwa kupitia Global Education Link, sio tu sababu ikawa jeshi. Wakati mwingine sababu inaweza tu ikawa mwanangu ningependa aende mwezi wa 10 ama mwezi wa 9 tarehe 20, hata kama hayuko jeshini. Tunaangalia reason inayompelekea mwanafunzi kuchelewa kuondoka.